Qalil maana yake ni uchache. Sasa inapokuja uchache, ukiitizama katika Qur'ani utaiona inahusiana na watu wema, sawa? Ndio laqad haqqa alqawlu ala aktharihim. Kwa hiyo hata huku tunapoishi sisi, wengi sana wataingia motoni, wachache ndio wataingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wachache watakaoingia peponi. Sawa sawa. Watu wa demokrasi wanakuambia wengi wape, lakini haki haitizami wingi. La tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Mungu anasema usiwatii wengi, usiwatii. Na hata wewe kama unafanya kazi ya dawa au kazi yote ya haki, sio hoja kutizama wingi. Watu wengi wanakosea. Maanake watu wengi wenyewe ndio wanataka nini? Mmenielewa? Usipende kuangalia wingi wa watu katika kukubali. Kikubwa kinatakiwa kitizamwe nini? Haki. Wengi katika watu ni watu waovu, wachache ndio watu wema kwa mujibu wa Qur'ani. Wa qalilun min ibadiya ashakur. Mungu anasema wachache katika waja wangu ndio wenye kushukuru. Kwa maana yake kinyume chake wengi ni watovu wa shukurani. Na mtovu wa shukurani ni nani? Ni mtu mbaya tu. Tumeelewana vizuri? Nakupa kazi wewe unajua, nenda kasome Qur'ani, kaitizame kila inapotajwa akthar na aqalu au qalil, utaona akthari sehemu nyingi sana ni uovu na qalil ni wema. Mungu atutie katika wema huo mchache. Kwa hiyo kuanzia sasa ukiondoka hapa, habari ya kwamba wengi wape ondoka, iache. Wengi wape, wewe tizama haki, hata kama ina mtu huyu, hata kama ina mtu huyu. Na hii inawapata sana hata watu wanaofanya kazi yetu sisi ya kusema sema. Inafika pahala mtu anaacha kusema haki kwa kuangalia wingi. Kama hii nikisema hii umma huu utanielewa, umma huu sema umma huu kweli hapa. Mwenzenu mimi nimezoea nasema, na ndio maana wakati mwingine mnakuwa hata hamunielewi, mnakuwa kwa sababu wengi wenu mkija hapa mnakuja tayari mna yenu kichwani. Mimi nikija hapa kama mimi nikija nakuja na yangu, lakini nikiweka hichi kitabu yangu na yasahau, natizama alikuwa katika hichi kitabu. Na ndio tunavyotakiwa. Juzi tulisema moja katika daraja zinazomfikia mtu katika uchamungu ni nini? Alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzili ya jamaa. Cha kwanza alkhawfu, kumuogopa Mwenyezi Mungu kikweli. Cha pili wal amalu bitanzili, mtu kuishi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tumeelewana? Waacha kuangalia watu wengi bwana, watu wengi wanataka nini? Wanaitaka haki au wanataka wanachokiona wao? Basi hata misikitini huko vita vinakuwa kubwa, watu wengi. Na siku hizi imamu anachaguliwa kwa kura. Kuna siku maalumu imamu